KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Of course mimi kwenye career yangu ya muziki, unajua kwa sababu natoa muziki, si ndio? Kwa hiyo subscribers wanaongezeka, viewers inaongezeka, lakini pia awareness kwa watu kwangu inaongezeka, unanielewa? Tofauti na kukaa tu hivi kimya. Lakini nirudie kusema kitu, watu wengi wanahisi mimi nalipwa, unanielewa? Kuna watu labda wapo nchini wanavyo vipaji kwa ajili ya nchi yao hawavionyeshi kwa kuhisi kwamba labda kwa mfano Foby labda analipwa na serikali ama mimi nafanyiwa kitu fulani. Mimi sifanyiwi kitu chochote, siagizwi na serikali, siagizwi na mtu yoyote kufanya hichi kitu, ni uzalendo. Kwa hiyo wasanii na watu mbalimbali maarufu ama mtu yoyote mwenye kipaji ambaye anaweza kusaidia kwenye hii chani, ambaye ana kipaji anaweza kusaidia nchi yake kwenye utalii, kwenye sehemu yoyote, sekta ya madini, afanye, watu watamsapoti, afanye, watu watamuona. Mimi naweza kusema hivyo. Sasa kuna mtu anaweza akawa na kitu anaogopa kufanya, ama anajua labda mimi naagizwa kufanya hivi vitu, siagizwi. Yeah.
Shukrani.
Hili linakuja kweli? Kuhusu kuja, mimi nikwambie ukweli, unajua nchi yetu namna ilivyo, wachezaji wengi wanaochezea Taifa Stars wengi ni professional, umenielewa? Wengi ni professional. Kwa hiyo mimi naamini hili linakuja nyumbani. To be honest, linakuja.
Foby, tumeona umetoa wimbo mwingine mpya ambao ni maalum kwa ajili ya Chani. Mwitiko wake ukoje? Ambapo tumeona umekuwa ukitoa mwendelezo. Huu wimbo mpya mwitiko wake ukoje?
Mwitikio ni mzuri. Kama ambavyo mnaona una trend mitandaoni, una trend kila sehemu ambako nimeuweka. Kwa hiyo ni wimbo mzuri na kila mtu, haujatangazwa wimbo official, lakini kila mtu anasema una deserve kuwa wimbo official wa mashindano ya Chani 2024 ambayo yanafanyika 2025. Kwa hiyo mapokezi ni makubwa sana na ni mazuri. Mimi namshukuru Mungu. Yeah.
Umekuwa ukionekana ukisapoti sana timu ya taifa. Nini ambacho kinakumotivate hasa kuwa karibu sana katika timu ya taifa tofauti na wasanii wengine?
Ni uzalendo. Ni uzalendo. Uzalendo na kutokuwa na tamaa. Kwa sababu watu wengi wanafikiri wanasubiri kupigiwa simu ili wafanye kitu. Lakini mimi huwa sisubiri simu, natumia gharama zangu na kufanya hichi kitu kwa ajili ya nchi yangu. So mimi natumia uzalendo. Umenielewa? Mimi ni mzalendo ambaye nimeamua kuvaa bomu kwa ajili ya nchi yangu. So hamna kitu kingine, ni uzalendo tu. Yeah.
Hivyo tunaweza kusema kuwa wasanii wengine wamekosa uzalendo kwa timu ya taifa.
Inawezekana kwa sababu kama hawafanyi kitu ina maana watu sio wazalendo. Kwa sababu kama mtu ni mwanamuziki na unaweza kufanya kitu kwa ajili ya nchi yako, sababu tunaona tuna support Simba, tuna support Yanga, tuna support Azam. Utakuta wasanii wengi karibu na Yanga Day, Simba Day ama siku ya mwananchi wanatoa nyimbo, si ndio? Kwa nini wasifanye hivyo kwa ajili ya nchi yao? Yaani afu ni jambo la Chani. Yaani imagine ni Chani, mashindano makubwa ya pili Afrika, alafu watu wamekaa kimya hata hawasapoti. So ni uzalendo wanakosa. Lakini huwezi kuwalaumu. Uzalendo hauambukizwi, uzalendo haushinikizwi, uzalendo ni mtu unaamua mwenyewe. Yeah.
Ujumbe wako kwa wasanii wenzako ambao wamekona wako chini kuisapoti timu ya taifa kwenye jambo kubwa kama hili.
Mimi nafikiri huwezi kumlazimisha mtu kufanya kitu, lakini wajaribu kuwa na aibu na serikali yao na viongozi wao ambao wao ndio kila siku yakitokea majambo ya serikali wanaitwa kwenda kufanya. Tena sisi wengine tunakuwaga nyuma sana. Kwa mfano mimi huwezi kunikuta naitwa sana kwenye majambo mbalimbali, labda Dodoma au wapi, umenielewa? Lakini ndo mtu ambaye mzalendo namba moja wa nchi yangu. Kwa hiyo nafikiri wao wanajistukia pia sometimes kwamba sisi ni tupo kwenye hii nchi na hawa viongozi wao wanatutumia kwenye majambo yao na kwenye jambo kama hili la nchi. Alafu hili jambo si serikali ndio inafaidika peke yake, kila mtu mwenye anaweza kuwa na fursa kwenye Chani. Kwa hiyo mimi niwaombe tuungane kwenye hili jambo tuweze kusaidia promotion ya Chani, watu waweze kujaa uwanjani, lakini pia watu wabunifu, wafanyabiashara, watu mbalimbali waweze kutumia fursa ya Chani. Yaani Chani iache alama kwenye nchi yetu. Yaani siondoke Chani alafu watu hawajapata faida yoyote. Iondoke Chani na faida. Tujue kwamba Bana, mtu fulani alifanikiwa kutokana na CHAN, umenielewa? Kwa hiyo ndo kitu naweza kusema. Asante.
Lakini unaonaje mwitikio wa Tanzania mpaka hivi sasa, kwa sababu wewe umekuwa ni miongoni mwa watu ambao unazunguka na hamasa hizi mwanzo mpaka hii leo. Unaonaje mwitikio basi wa Watanzania mpaka hivi sasa?
Mwitikio of course mzuri, nafikiri unaona mwenyewe kila kampeni ambazo tunaendelea kuzifanya hamasa, watu wanaongezeka, watu wananunua jezi. Mimi ni moja kati ya watu ambao wanapigiwa sana, kwa sababu watu wamesikia ukinunua jezi, ukinunua tiketi unapata jezi. Napigiwa simu vibaya mno kwamba bana, tutajaa uwanjani, tunaomba jezi, umenielewa? So ina maana uzalendo umeongezeka kwenye nchi yetu tofauti na miaka ya nyuma. Sasa hivi mwamko umekuwa mkubwa sana, na mimi niwashukuru wa Tanzania na nawaomba tusiache hii kitu. Yeah.
Ipi siri ya maandalizi haya, kwa sababu kauli mbiu imekuwa ni ya viwango vya juu ya kusema ya kwamba hili Tanzania linabaki. Kipi gani ambacho kimeweza kutoa imani kubwa na kuweza kutoa kauli mbiu kama hii?
Unajua kauli mbiu ni kwa sababu umeona mashindano yale AFCON au mashindano mengine ya kimataifa yale, hatukuweka slogan hii ya kwamba linakuja nyumbani. Nafikiri ni kwa sababu asilimia kubwa ya players wa nchi za wenzetu wanatoka Ulaya, lakini mashindano haya ya CHAN ni wachezaji wa ndani, na sisi kwenye wachezaji wa ndani tunao wengi professional players ambao wamecheza mashindano makubwa kwenye Simba, Yanga, Azam, Singida, umenielewa? Ni watu wenye uzoefu na ni asilimia kubwa ya wachezaji. Ukiangalia nchi zote zinazokuja hawaji na mastaa wa timu, si ndio? Sisi hapa mastaa ni wengi na ndio ambao wanacheza professional football. So mimi nafikiri asilimia kubwa ya wachezaji wetu ni professional na ndio maana wanasema linakuja. Naamini.
Kwa kumalizia, umezungumza kusema ya kwamba miongoni kati ya faida ambazo watazipata Watanzania, sisi kama Watanzania, umezungumzia wakina mama lishe, biashara mbalimbali zitaondoka, lakini faida kwa vijana wetu wa Kitanzania ambao watashuka uwanjani na kuliwakilisha taifa, watapata faida zipi kwenye mashindano haya ya CHAN?
Kwa wachezaji? Of course unajua mashindano ya CHAN sasa hivi hali imebadilika. Watu wa AFCON kwa mfano kwenye mashindano ya AFCON, si ndio? Ni mashindano ambayo watu wengi wanaenda kuangalia wachezaji, lakini wale ni wanakuwa professional zaidi, si ndio? Lakini kwenye haya mashindano ya ndani mawakala wengi sana, maajenti wengi sasa hivi wanaangalia mashindano ya CHAN, wale wachezaji wanaocheza ndani kwenye nchi zao, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba watu wanaocheza ndani ya nchi bado hawajavuka boda, umenielewa? Kwa wanahitaji exposure zaidi ili waweze kuvuka boda. So mimi naamini wachezaji wetu wa Tanzania ndo wakati wao wa kuonesha kilicho bora, kuonesha 100%. Wanaweza wakapata maajenti wakubwa sana nchi za nje na wakachukuliwa. Wanaweza wakapata maajenti wakubwa na wakapata timu kubwa sana za kuchezea hata Ulaya ama sehemu mbalimbali, kwa sababu CHAN ndio mashindano ya kwanza kwa kuwa na maajenti wengi Tanzania.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.